Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Ijumaa 31 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Masomo yetu ya leo yatatoka katika sehemu zifuatazo. Somo la kwanza litatoka kwa waraka wa Waebrania sura ya 10 aya ya 32 hadi aya ya 39. Na somo la Injili litatoka katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 4 aya 26 hadi aya ya 34. Karibuni sasa tusikilize Injili takatifu. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi, akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua asipojua yeye. Maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke, hata matunda yakiiva, mara hupeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika. Akasema, tuulinganishe na nini ufalme wa Mungu? Au tuutie katika mfano gani? Ni kama punje ya haradali ambayo ipandapo katika nchi, ingawa ni ndogo kuliko mbegu zote zilizo katika nchi, lakini ikisha kupandwa hukua, ikawa kubwa kuliko miti yote ya mboga, ikafanya matawi makubwa, hata ndege wa angani waweza kukaa chini ya uvuli wake. Kwa mifano mingi ya namna hii alikuwa akisema nao neno lake kwa kadiri walivyoweza kulisikia, wala pasipo mfano hakusema nao. Lakini akawaeleza wanafunzi wake mwenyewe mambo yote kwa faragha. Neno la Bwana. Katika somo la Injili ya leo, Yesu anatuambia mifano miwili kuhusu ufalme wa Mungu. Mifano hii inakusudiwa kutia changamoto uelewa wetu wa ufalme wa Mungu na jinsi unavyokuwa na kukua. Mfano wa kwanza ni wa mtu aliyepanda mbegu na mfano wa pili ni wa punje ya haradali. Mifano yote miwili inasisitiza siri na nguvu za ufalme wa Mungu. Katika mfano wa kwanza, mtu huyo anapanda mbegu kisha analala. Anapolala, mbegu huota na kukua bila jitihada yoyote kwa upande wake. Mfano huu unatufundisha kwamba kukua kwa ufalme wa Mungu hakutegemei juhudi zetu. Ni Mungu mwenyewe analeta ukuaji kwa wakati wake na kwa njia yake mwenyewe. Mfano huu unaweza kuwa chanzo cha faraja na tumaini kwetu. Mara nyingi tunahisi kama hatufanyi vya kutosha kueneza Injili. Tunaweza kuhisi kukatishwa tamaa na kasi ndogo ya mabadiliko katika maisha yetu wenyewe na katika ulimwengu unaotuzunguka. Lakini mfano huu unatukumbusha kwamba Mungu yupo kazini hata wakati ambao hatuwezi kuona. Tunaweza kuamini kwamba Mungu ataleta ufalme wake kwa wakati wake na kwa njia yake mwenyewe. Katika mfano wa pili, Yesu analinganisha ufalme wa Mungu na mbegu ya haradali. Mbegu hii ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini hukua na kuwa kubwa kuliko kichaka chochote. Mfano huu unatufundisha kwamba ufalme wa Mungu huanza kidogo, lakini unakuwa na kuwa na nguvu. Mfano huu unaweza kuwa chanzo cha kitia moyo kwetu. Tunaweza kujisikia kama sisi ni wadogo na wale wasio na maana katika ulimwengu, lakini Mungu anaweza kumtumia hata mdogo kuleta mambo makubwa. Hatupaswi kuogopa kushiriki imani yetu hata kama tunahisi kama hatufanyi matokeo makubwa. Mungu anaweza kutumia matendo yetu madogo ya imani kuleta ufalme wake. Tafakari hii imeletwa nami Frateli Zakaria Mabeshi kutoka Jimbo Katoliki ya Ifakara, ninayesoma masomo ya teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume mwaka wa 3. Tumsifu Yesu Kristo.